Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi. Nakuletea maneno yasema, mpenzi aonapo changamoto kubwa ni tendo la wanandoa, kasoro ni hizi. Mada hii imeletwa na watu wawili. Wa kwanza mwanamke kanipigia simu. Anasema, inakuwaje mimi sisikii raha katika umri wangu miaka 34 nishakuwa na wanaume wasiopungua watano, lakini sisikii raha ya tendo la ndoa, lakini naona kama wanaume wanafurahia wanachokifanya. Anasema halafu mara nyingine nasikia raha kidogo, halafu kama vile kuna kitu kinataka kutoka lakini hakitoki. Sijui inakuwaje. Au hii ni kwa sababu huwa hatuandani? Inawezekana kabisa watu ambao hawajui jinsi ya kuandaana inaleta shida sana. Mbaya zaidi ni kwamba mwanaume anaweza akafanya mapenzi akafika kileleni, japokuwa sio kwa mshindo sana, hata kama hajaandaliwa. Yeye dudu lake likishasimama anachomeka tu, anajua amemaliza. Sasa kutokana na experience hiyo basi ya wanaume wengi kwamba anajua mwanamke akishavua nguo tu tayari yeye anaweza akaingiza dudu lake akamaliza, haoni umuhimu wa kumwandaa mwanamke. Hii ni hali ya ubinafsi ambayo imewakumba wanaume wengi sana ambao wanasababisha wake zao wanachepuka. Huyu mama mwenye miaka 35 anasema huwafurahii tendo la ndoa na mpenzi aliye naye ni watano. Sasa ananiuliza, dokta, nimefanya mapenzi juzi na hali kama hii imetokea sana. Nimekuwa nakufuatilia hapa lakini nilikuwa nimekosa ujasiri wa kukutafuta, lakini leo naona nimepata ujasiri wa kukutafuta. Sasa hili ni jambo ambalo linawakumba wanawake wengi sana na wanaume vile vile wana matatizo yao, na nitayaelezea kwenye video hii. Unapojikuta mwanamke hufiki kileleni mara kwa mara, kuna mambo makubwa yafuatayo, na vile vile kwa wanaume vile vile kuna mambo makubwa yafuatayo. Aidha, hujaandaliwa vizuri. Sasa mwanaume kama nilivyotangulia kusema, mwanaume anaweza kafika kileleni hata kama hajaandaliwa, lakini atafika kileleni kwa kiwango cha daraja la chini cha tatu. Kuna kiwango cha daraja la kwanza. Sawa. Sasa mwanaume anafika kileleni lakini kwa kiwango cha daraja la chini kabisa. Anapokutana na mwanamke anayejua kumwandaa vizuri, huyu mwanaume huyu huyu anafika kileleni mpaka anapiga kelele, anatoa na miguno ya ajabu ajabu. Sasa kama mwanaume uliye naye hatoi miguno ya kiajabu ya kiajabu ajabu ajabu, hapigi hata makelele, mwili wake wala hautetemeki, tambua kwamba anafika kileleni kwa kiwango cha chini sana. Sasa akikutana na anayeweza kumfikisha kileleni kwa kiwango cha juu, atakusahau wewe, kwa sababu atakuwa anakumbuka ule mshindo alipokuwa amefika. Sasa wewe hakuna kuna mshindo mwingine, mwanaume anafika kileleni po kama bomu linalipuka. Sasa hiyo ipo. Kwa hiyo mwanaume anajikuta kwamba hii ni changamoto ambayo anaiona. Sasa anakuja kuigundua changamoto hii anapokuwa amekutana na mwanamke tofauti. Sasa wanaume wanapata shida kumwandaa mwanamke. Mwanamke ana maeneo 17 katika mwili wake na kila eneo lina ufundi wake. Sasa mwanaume anayejua matatu tu, ameshayatumia hayo, amechoka, ameshachoka. Mwanaume matatu hana mengi. Kwa hiyo haimpi msukumo wa kufanya vitu kwa sababu tayari imeshaboreka, kwa sababu anajua hataanzia hapa nitaishi hapa basi. Kwa sababu anafahamu mambo matatu manne katika mambo 17 ya kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo anajikuta anakuwa mvivu. Kunafanya kile kile tu, nafanya kitu kile kile tu. Kwa hiyo inamboa na yeye hata kuandaa wewe mwanamke, kwa sababu na yeye hajui mambo mengi ya kumfanyia. Kadhalika na mwanamke naye. Mwanamke anayejua mambo manne, kwa sababu mwanamke ana maeneo mwanaume ana maeneo 14 ya kuandaliwa na mwanamke, na mwanamke ana maeneo 17 ya kuandaliwa na mwanaume. Sasa kama hajui jambo kama hilo inaleta shida. Na mwanamke ambaye hajui kumwandaa mwanaume, yeye mwenyewe anajiletea tatizo. Kwa sababu gani? Unajua kuna dawa zile ambazo unaambiwa kwamba kabla hujainywa uitikise. Sawa? Unaitikisa ndio unainywa. Sasa mwanamke asiyejua kumwandaa mwanamke, kwa sababu hatachakalika kwa hali yoyote ile, atachakalika kidogo tu, alafu anapanua miguu, anaona amemaliza. Kwa hiyo hajatikisa dawa zilizomo ndani yake yeye ambazo zitasababisha vipokea hisia vingi vifunguke ili apate utamu mwingi, awe na uwezo wa kunyonya utamu mwingi. Sasa asipokuwa na ufundi wa kufahamu maeneo hayo 14 na kila eneo lina ufundi wake, asipojua mbinu za kuyatumia haya huo, yeye mwenyewe anapata shida kufika kileleni. Hilo. Mwanaume anayewahi kumaliza, aidha alikuwa amefanya matatizo ya Masturbation, na wanaita kujichua, wanaita punyeto wengine, au ameangalia picha za ngono kwa muda mrefu, au amekutana na mwanamke mwenye ukavu, au amekutana na mwanamke mwoga hajiamini, au amekutana na mwanamke ambaye maumbile yake ni mapana, atapata shida vile vile kufika kileleni kwa mshindo mkubwa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto na yenyewe. Anafika kileleni lakini kwa kiwango cha chini sana. Sasa hebu fikiria mwanaume huyu analetea message hii kwenye WhatsApp, anasema dokta, nina changamoto moja inayonitesa sana hadi nadharaulika. Maumbile yangu ya kiume ni madogo sana, nifanyeje ili yaongezeke? Sasa huyu hajasikia kwamba ninayo dawa, ndio maana ametuma swali hili. Limekuwa linamsumbua kwa muda mrefu sasa. Amenikuta kwenye YouTube nazungumzia mwanaume mwenye tatizo la uume mwembamba au mfupi au umepinda, tayari huyo ni changamoto kwa mwanamke atakayekuwa naye. Kwa sababu unapokuwa na uume mfupi, manake unasugua maeneo machache katika kuta za uke wa mwanaume. Zile kuta za uke wa mwanamke, sorry, kuta za uke wa mwanamke na zenyewe zina miisho ya mishipa ya fahamu. Ile miisho ya mishipa ya fahamu ili ifunguke, ili mwanamke apate utamu, lazima kuwepo na msuguano wa kutosha. Sasa mwanamke asipopata msuguano wa kutosha, kwa sababu maumbile yako ni membamba au ni mafupi au yamepinda, yanasugua tu upande mmoja, inakuwa ni changamoto kwa mwanamke kufika kileleni. Hii ni shida. Mwanaume mwenye tatizo la kuwahi kumaliza, mwenye maumbile madogo, maumbile membamba au yamepinda, hiyo inaweza kuleta shida vile vile kwa mwanamke kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo ukichanganya, una maumbile madogo, hujui maeneo 17 ya kumwandaa mwanamke, italeta shida. Na mwanamke naye ukichanganya kwamba uke wako ni mkavu au uke wako ni mpana, huna utelezo wa kutosha, sawa, utapata shida kufika kileleni. Na maeneo 14 ya kumwandaa mwanaume hujui, utapata shida kufika kileleni. Ndio utaanza kubadilisha wanaume. Kama huyu anasema huyu ni mwanaume wa 5 lakini sijafika kileleni. Lingine ambalo lipo ambalo wanawake hamlijui ni kwamba umbali uliopo kati ya tundu ambalo mwanaume anaingiza uume ikizidi sentimita 2.5 mpaka kwenda kwenye kisimi. Kisimi kina miisho ya mishipa fahamu isiyopungua 8,000. Kisimi cha mwanamke kina miisho ya mishipa fahamu isiyopungua 8,000. Kwa hiyo umbali kutoka kwenye tundu ambalo mwanaume anaingiza uume mpaka kwenye kisimi ambacho ndio switch ya utamu wa mwanamke. Sawa. Ile kisimi ndio switch ya kufungua utamu wa mwanamke apate raha. Sasa iwapo umbali umezidi sentimita 2.5, itakuwa shida sana kwa mwanamke huyu kufika kileleni. Anahitaji mwanaume anayejua mkao maalum unaoitwa coital alignment technique. Yaani ni alignment kwa wale ambao hawafahamu Kiingereza. Alignment yani ni kuweka kitu kwenye mstari. Sawa, kwenye mstari. Sawa, umeweka kitu kwenye mstari kama vile mafundi anavyojenga. Ili mkuta unyoke wanaweka kamba. Sawa, ikipita kamba manake iko kando, ukuta utakuja utabomoa nyumba baadaye. Kwa hiyo iwapo mkao huo wa coital alignment technique unatumika, manake mwanamume anakuwa anakisugua kisimi na anasugua na uke kwa pamoja. Kwa anasugua vitu viwili, anasugua ndani ya uke na anasugua na kisimi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mwanamke lazima afike kileleni. Na wanawake wengine ambao wamejichua napitia mchezo wa masturbation, wanakuwa wanajichua kisimi. Kisimi kile vipokea hisia vingi kwenye kisimi vile vimejifunga. Vinasubiri nguvu kubwa ya kujichokonoa na kidole ndio kifunguke. Sasa uume hauwezi ukafungua kwa urahisi kwa staili hiyo. Kwa hiyo wanawake waliojichua na waliopitia mchezo wa kujichua inaleta shida sana. Inaleta shida sana kwa wao kufika kileleni. Kwa hiyo mwanaume anaboreka, anajitahidi kwa uwezo wake wote, lakini mwanamke hafiki kileleni. Sasa wana wanawake waliokeketwa. Wanawake waliokeketwa na wenyewe nayo inakuwa shida sana. Wanahitaji mwanaume anayejua ufundi kamili wa kutoa double impact. Anagusa maeneo mengi sana, alafu vile vile na eneo lile analigusa kwa style hiyo ya coital alignment technique. Sasa mwanaume asipojua hayo yote, lazima tendo la ndoa linakuwa changamoto. Unafanya tu kama unajilazimisha tu ili usije ukaachwa, ili usije ukasalitiwa. Lakini utasalitiwa kwa sababu haoni uchangamfu ambao anauona kwa wanawake ambao wanafika kileleni. Kwa sababu mwanamke anafika kileleni anampa uthibitisho mwanaume kwamba amefika kileleni, mwanaume anajiona kwamba naye ni bingwa. Sasa mwanaume anapojiona kwamba yeye ni bingwa, basi atakuona kwamba kumbe nimepata mwanamke mtamu. Sasa wanawake wengi mnasubiri mwambio kwamba wewe sio mtamu Itawaponza. Na wanaume wengi mnasubiri mwambiwe kwamba wewe mwanaume unajua mapenzi, wakati tafiti zinaonyesha wazi kwamba asilimia 67 mpaka 84 ya wanawake wanadanganya wanaume kwamba amefika kileleni, kumbe hajafika. Asilimia 67 mpaka 84. Sasa ni idadi kubwa sana. Wanawake wengi wanadanganya wanaume kwamba wamefika kileleni, kumbe hawajafika. Sasa hili ni tatizo. Sasa usipojua kwamba mwanamke alifika kileleni yukoje na yule anayedanganya yukoje, utazaa mtoto sio wako, utaambiwa mtoto ni wako, kumbe mimba ni ya jirani. Hii ni kliniki ya afya mapenzi. Kama unaangalia kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.